Watu wakorofi sana hapa duniani kuliko kabila jengine lolote ambalo limepata kutokea kuwa wakorofi. Kwa hivyo Musa alipambana na ugumu kwa Firauni, kadhalika alipambana na ugumu kwa Bani Israila wenzake, watu ambao walipata neema ya kuhusishwa katika neema aliyohusishwa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Neema gani hiyo? Neema ya kumsikia Allah akizungumza moja kwa moja. Lakini baada ya kuyasikia maneno ya Allah, kejeli na jeuri na kiburi cha Bani Israila, wanamwambia mtume wao, lan nu'mina laka, sisi hatuwezi kukuamini, hatuwezi kukuamini kwamba sauti tuliyoisikia ndiyo sauti ya Mungu, hata nara Allaha jaharatan, ili tuamini kwamba tuliyozungumza naye Mungu mpaka Mungu mwenyewe tumuone uso na macho. Hawa wanaosema maneno haya, ingelikuwa katika huu wakati wetu, labda tungeliwasema ndiyo mashehe, wale watu wenye nafasi kubwa ambao Musa aliambiwa awachague, watu aliokuwa anawaamini kwamba hawa wameshiba katika imani, ndio watu waliokwenda kusema lan nu'mina laka hata nara Allaha jahratan. Unaweza ukawaona hao watu walikuwa wana ukorofi wa kiasi gani, kama ilivyofika leo kuwaona viongozi wa dini ndio wamezama katika dunia. Utashangaa sasa hawa wafuasi wa Islamu waongozwe na nani? Ukiwaona viongozi wa dini ndio wameshika bendera za dunia, kupeperusha bendera za vyama vyao, unaweza ukashangaa wewe, hawa ndiyo viongozi wa dini? Usishangae, ni sawa sawa na wale alioongozana nao Musa, wakayasikia maneno ya Mungu, hapo hapo wakamwambia Musa, lan nu'mina laka, hatukuamini kuwa haya ni maneno ya Mungu, hata nara Allaha jaharatan, mpaka tumuone Mungu uso kwa macho. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea kisa cha Mtume Musa alayhi salam. Anasema walaqad arsalna Musa, katika aya ya 99 sura ya 11, 96 sura ya 11, kauli ya Allah mtukufu subhana, walaqad arsalna Musa, kwa hakika wallahi tulimpeleka Musa ibn Imran, tulimpeleka biayatina, tukamuambatanisha na miujiza yetu, tukamuambatanisha na dalili zetu, tukamuambatanisha na hoja zetu, wa sultani mubin, na hoja za wazi wazi zenye kuthibitisha kwamba Musa hapana shaka yoyote ni mtume wa Allah. Mungu anamwambia Musa, idhhab ila firauna hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Firauni akataka dalili za utume wa Musa. Allah anatuambia faarahu al-ayata al-kubra, hizo dalili alizozitaka alimuonyesha dalili kubwa kabisa ambazo binadamu wa kawaida hawezi kuzileta.
Miongoni mwa dalili hizo ni fimbo ya Musa kugeuka nyoka wa uhakika. Miongoni mwa dalili hizo ni mkono wa Musa akiuweka chini ya kwapa, akiutoa unang'ara kama dhahabu. Miujiza mikubwa kabisa. Lakini Allah anasema fakadhaba, Firauni akasema uongo mtupu, wa aswa, akaasi Firauni twaa ya Mola wake, Wa aswa, alafu thumma adbara. Tayib, walaqad arsalna Musa, Allah anasema wallahi, kwa hakika suala la kupelekwa mtume katika nyumati mbalimbali halikuanza kwako Nabii Muhammad. Huko nyuma kwa hakika tulimpeleka Musa kwa watu wake, biayatina, tukimuambatanisha na aya zetu, wa sultani mubin, tulimpa na hoja za waziwazi ambazo hoja hizo zinamthibitisha Musa kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alipelekwa wapi? Ila Firauna. Kwanza alipelekwa kwa bwana mkubwa, pamoja na kwamba ni mtume pia kwa Bani Israila, lakini kimetajwa kichwa kigumu. Kwa hivyo ikiwa kitalainika kichwa hichi, walio chini yake watalainika zaidi, lakini ikiwa juu kugumu, walio chini ya huyo aliye juu kadhalika na wao watakuwa wagumu. Na hii dini ya Uislamu unaiona inapata matatizo makubwa kwa sababu wafalme na watawala huwa hawaitaki dini aghalabia, na kwa maana hiyo ndiyo dini inapata mashaka. Utakaposimama kuizungumza dini, wafalme wasioitaka dini huona dini ni adui yao, na kwa maana hiyo ndio hufanya kila wanaloweza. Wale wanaoona hawa wanazungumza huwakumbatia na kuwafanya marafiki. Kwa hivyo wale wakishakuwa marafiki wanakuwa wako chini ya mfalme. Bwana wa taalimi rahmatullahi alaihi anatuambia mtu kama atakuwa hakufata miongozo ya Allah katika ilmu yake, Mungu anamsalitishia mambo mawili. Jambo la kwanza, akibaki hapa mjini, Mwenyezi Mungu humsalitisha akawa chini ya mfalme. Ukishakuwa chini ya mfalme, huwezi kusema ya kumkera mfalme, kwa sababu mfalme ni bosi wako. Akikuonea huruma, anakuhamisha hapa mjini, anakupeleka Rufiji kijijini huko ndani. Ikifika saa 10 watu washaingia ndani wanalala kwa sababu ya kiza. Hakuna hata mtu wa kumsomesha kitabu cha babu. Na wewe ukijifanya shehe, wale watu wa kule wanakuroga, mwishowe na wewe unaghadhibika, unaanza kuwa mchawi pamoja nao. Haya mambo mawili, ukiwaona mashehe katika miji hawana kauli, wamesalitishwa na Mwenyezi Mungu, wako chini ya wafalme. Na kama ukiwaona mashehe wamekwenda vijijini kule, hakuna hata wa kumsomesha, kadhalika wamesalitishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilmu yao hawaitumia anavyotaka Allah Subhana. Umeelewa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuma wajumbe, hasa wakati kama huu wa Firauni, mfalme aliyokuwa tayari kuwaua maelfu ya watu ili mradi ufalme wake ubakie, Allah ndiyo anatuambia walaqad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa ibn Imran, tulimpeleka biayatina, pamoja na miujiza yetu, pamoja na dalili zetu, Wa sultanin, tukamuambatanisha na hoja mubinin, zenye kubainisha juu ya ukweli wa Musa, zenye kubainisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulimpeleka na kumtuma wapi? Ila Firauna. Ulikuwa ujumbe maalum, anatumwa Musa kwenda kwa mtu maalum, anapelekwa kwa Firauni wa malaihi, pamoja na viongozi wake, pamoja na wakubwa wenzake. Lakini baada ya haki kudhihiri, Allah anasema fattabau amra Firauna, wale malai Firauna na watu wake hawakumfuata Musa, wakamfuata Firauni. Anawambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, navyofahamu mimi sijui kama munaye Mungu zaidi ya mimi. Hilo halikumtosha Firauni, pamoja na kwamba kapelekewa ujumbe, hatimaye anasema kama Mungu Musa anasema yupo, na kama yupo kweli, basi ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo nitakuwa Mungu wenu wa juu kuliko huyo Mungu wa Musa, nifuateni mimi. Kwa maneno haya ya propaganda, Allah anatuambia fattabau amra Firauna, kwa sababu watu wa dunia kimsingi hawana hoja ya maana, hawana hoja ya kutegemewa. Ukiwauliza masuala, mwisho utakuwa mgumu wewe, utakuwa ujibiwi au hutaondoshwa, kwa sababu watu wa dunia kimsingi hawana hoja isipokuwa propaganda. Sawa. Kwa hivyo Firauni na propaganda zake, pamoja na kwamba Musa amekuja na dalili za kuthibitisha yeye ni mtume wa Allah, Mola anatuambia fattabau, basi wakafuata amra Firauna, miongozo na zile propaganda za Firauni. Allah anasema wama amru Firauna birashidin, na kwa uhakika jambo zima la Firauni halikuwa katika njia ya uongofu. Walimfuata Firauni hali ya kuwa Firauni hakuwa katika njia ya uongofu, lakini propaganda za kiutawala ziliwalazimisha watu kumfuata Firauni laanatullah. Tumeelewana hapo eh?